Praise the Lord. Nashukuru Mungu yule ambaye ametuwezesha tena tukaweze kukutana katika ukumbi huu kwa ajili ya neno la Bwana. Tukasemezane tena kidogo jinsi Bwana anavyoongea kuhusu karama. Karama ni vibali ambavyo tumepewa ili tukaweze kuvitumikia. Kuna karama mbalimbali ambazo Mungu amepatia watu wake, na karama hizi zafanya kazi katika hekalu la Bwana. Naye Bwana ataka karama zake zikaweze kufanya kazi. Na watu wamepewa vibali vya unabii, kuna wale wamepewa vibali vya kuhubiri, kuna wale wamepewa vibali vya uimbaji, kuna wale ambao wamepewa vibali mbalimbali katika kazi za huduma na kazi za Bwana. Vibali vingine vikiwemo vibali vya miujiza, vingine ni roho safi tu, vingine ni kufanya kazi za Bwana kama kina Dorcas walivyofanya kazi katika kanisa la Bwana. Hizi vibali zote ndio zinajenga mwili wa Bwana. Vibali hivi vinahusika mpaka na imani, vinahusika na mambo mbalimbali. Unapata kila mtu amepewa kibali chake ili kuweza kusimama katika kile kibali. Hivyo je, mpendwa, kama uko na kibali, unatumia kibali hiki vizuri? Maana Bwana anena nini kuhusu vibali? Bwana anasema jambo hili ya kwamba hakuna mtu ambaye akisha washa taa huifunika kwa chombo na kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Huwezi kuwa na kibali cha Bwana na hautumii kile kibali. Huwezi kuwa na kibali cha Bwana na umekificha. Huwezi kuwa na kibali cha Bwana na kibali kile hakina faida yoyote. You must to be a blessing to others, the gifts that are anointed to you. Kwa hivyo hivi vibali ambavyo Bwana ametupatia, vibali vya kazi za Roho Mtakatifu, ni sharti vibali hivi vikaweze kufanya kazi ya Mungu, sababu Mungu hakupeana vibali hivi bure, bali alipeana ili vibali hivi vikaweze kuangaza, vingine kuinua wengine, vingine kuponya, vingine kuleta kazi za Bwana zikaweze kuonekana, na pia utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana. Hivyo mpendwa, kama kuna kibali mtu amepewa na Mungu, apate kusikia ukurasa huu wa siku ya leo na andiko ile ambayo tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu hiki, ambayo inasema kwamba hakuna mtu ambaye akishawasha taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona nuru yake. Maana ya taa ni kumulika. Maana ya taa ni kumulikia wale watu wengine wasitembee katika giza, bali wakaweze kuona mwanga. Kwa hivyo wewe ni nuru. Wakati Bwana alipokuita akakupa kibali, umekuwa nuru ya watu, umekuwa nuru ya mataifa, umekuwa nuru ya wale ambao wako gizani, ili wakaweze kutoka katika giza na kutembea katika mwanga. Na ndipo umepewa kibali kile ukaweze kumulikia wengine. Kama ushapewa kibali, tumikia kibali chako vilivyo, kwa sababu kibali hiki ndicho Bwana ananena juu yake kama taa. Taa hii inatakana iwe baraka juu ya wale wanyonge, juu ya wadhaifu, juu ya wenye shida, juu ya wale ambao wako gizani, juu ya wale ambao wanatembea bila kuona kule wanaenda, ili wakaweze kuona tena. Mwangaza akaweze kuwamulikia watu hawa, akauone utukufu wa Bwana. Na ndipo Bwana anasema ya kwamba mtu awaye yote ambaye ameshawasha taa na hawezekani pia kuifunika ile taa ama kile chombo bali, ama kukiweka katika mvunguni, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona ile nuru yake. Kwa hivyo mpendwa, you need to know this, that no one after lighting a lamp covers it with a jar or puts it under the bed, but instead he will put it on a stand that those who enter may see the light. Wale ambao wanaingia waweze kuona mwangaza. And that person ambaye amepewa zile vibali, the gifts of the Holy Spirit, must be a blessing to others. These gifts should be the blessings to others. Watu wale ambao wanapita pale waweze kuona baraka, Watu ambao wanatembea mahali pale wakauone utukufu wa Mungu ndani ya maisha yao, wakaone wakibarikiwa. Hii ndio kitabu jinsi Bwana anasema, na hiki kibali ambacho Bwana amekupatia, ama that candle that God has given you, it should be light to others. The gifts of the Holy Spirit, vibali ambavyo Mungu amekupatia, they should be the light to others, they should be a blessing to others. Hizo vibali ambavyo uko navyo ni vibali vya kubariki watu wengine, ili watu wengine wakaweze kuona utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kama Mungu amekupa kibali, mpendwa, ambaye uko na kibali, wakati mwingine natakana ujue kutoka katika mstari huu ambao naenda kuusoma, mstari mmoja tu ambao tunafundishana kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu 8 mstari wa 16, mmoja tu hivyo, nikiongea juu yake kuhusu zile taa ama kile kibali ambacho Mungu amekupatia. Kwa sababu kuna watu umepewa vibali na Mungu alichagua watu ili kusudi wakamulikie wengine. Mungu alikupa hiyo kibali ili ukawe baraka kwa wengine. Mungu akakupa kibali hiki ili kaweze kuwainua wengine kutoka katika udhaifu wao. Na ndipo Bwana akakuchagua akasema ya kwamba utakuwa mtumishi wake. Na ndipo Bwana akakuchagua akasema ya kwamba utakuwa mhubiri. Na ndipo Bwana akakuchagua akasema nakupa kibali cha unabii. Na ndipo Bwana akakupatia kibali hiki cha unabii ili ukaweze kuwamulikia watu wengine na kuwafundisha ili watu hawa wakaone mwanga ndani ya neno la Bwana. Kwa hivyo Bwana anapopea mtu kibali, ni sharti kile kibali ambacho umepewa ukakiweke waziwazi, kikaonekane, kila mtu akaweze kuona ya kwamba kuna mwangaza mahali hapa. Sasa wewe umepewa kibali, lakini vibali hivi hauvitumikii vilivyo, unavitumikia visivyo, unavitumikia kwa njia ambayo haifai. Hapo sasa ndipo unapata unajihukumu kutoka kwa mstari huu. Sababu kama Bwana amekupa kibali, basi na uenende katika kibali kile na ufanye vile Mungu anataka. Kama ni kuhukumu, utoe hukumu wa haki na kweli bila kupendelea. Usije ukamrudia mtu katika makosa, na usije nawe pia ukakuwa umepatikana katika makosa yale, lakini ukaweze kuweka kiango chako juu ya taa ile ikaweze kuonekana ya kwamba mpendwa huyu ako na neno la Bwana ndani yake na ndilo linalofanya kazi ndani yake. Mpendo, ndani ya kibali ambacho umepewa, itabidi usimame na ukweli, usimame na haki katika jambo lolote ambalo unafanya, ili ile huduma ikaweze kuonekana ya kwamba mpendo huyu ni mhudumu wa kweli na ni mhudumu wa haki. Usije ukasimama mahali pale uko na kibali cha Roho wa Bwana, lakini unatenda kinyume ama umeficha yale maneno. Ukisimama mbele ya huduma, kama Bwana amekupa kibali, itabidi useme ukweli, hata kama itabidi ubaki peke yako, hata kama itabidi ukataliwe, lakini huo umeweka taa ili kila mmoja aweze kuona mwanga wa ile taa ya kwamba hapa kuna neno na hapa kuna mwanga. Simama na neno la Mungu jinsi Bwana amekuita. Usihepe lile neno la kweli, usipite kando na neno la kweli. Ongea jinsi Mungu anavyokuelekeza. Simama katika utukufu wa Bwana kama mtu aliyeitwa, kama mtu ambaye ana utukufu wa Bwana ndani yake. Unaposimama kuongea, usiogope chochote, bali ukaweze kutoa hukumu ya kweli na kuongea neno la kweli. Sababu hiyo sasa ndio taa ambayo iko ndani yako, ambayo watu wengine hawana, na hiyo taa inatakana imulike ili wale watu wakaweze kuona ule mwanga ya kwamba mtu huyu ameitwa na Bwana na mtu huyu ako na neno la kweli ndani yake. Na hivyo mpendwa, unaposimama na huduma, unaposimama na kazi za Mungu, unaposimama na neno la Bwana, unaposimama kufanya kazi za Mungu, unaposimama kuhubiri, unaposimama kusimama na utukufu wa Bwana, ukihubiri, hubiri lile neno, haijalishi chungu au uchungu ambao umo ndani yake, lakini ukaseme kweli ikakutokea kwamba hivi ndivyo ipasavyo kukua, na kunena neno la kweli kila wakati, mahali popote ambapo utakapokuwa. Hapo ndipo utakuwa umeweka taa yako ili kila mmoja akaweze kuona hakika hapa kuna taa, kuna utukufu wa Bwana. Hili ndilo neno ambalo tunalitafuta. Unaposimama kusema jambo, sema bila uoga ya kwamba neno hili ndilo Roho wa Bwana ameliweka ndani yangu, ya kwamba wapendwa, tuenende katika njia hii. Usifiche kitu chochote, tamka kufuatana na vile Mungu anakuelekeza, so long as you know that what you are doing is the right thing that you are supposed to do, na pia it is going to be a blessing to other people. So this word of today inatuambia kwamba no one after lighting a lamp Covers it with a jar or puts it under the bed. Instead, he will put it on a stand that those who enter may see the light. And this should be a blessing to others. So these gifts of the Holy Spirit should be the blessings to others. The gifts of the Holy Spirit sio zile zako tu peke yako ambao unataka ukae na kile kibali, ama sio ujumbe ambao utauonea haya, lakini ni ujumbe ambao unastahili kusimama nao bila uoga, bila haya, na kusema yale ambayo Bwana ananena ndani yako. Maana Roho wa Bwana amekuweka uwe mwanga juu ya watu wengine. Roho wa Bwana amekuita ili waambie watu ukweli wa neno la Bwana. Bwana amekuita ili wafundishe neno la kweli na kuwaondoa katika njia ile ambayo wako ndani. So haijalishi bila watakuchukua. Kuna wengine watakukubali, kuna wengine watakukataa, kuna wengine hata watakukana, wengine watakuwa wabaya juu yako na wataongea kila aina kitu juu yako. Lakini wewe, so long as you know that what I'm doing is the right thing that I'm supposed to do, then keep on, endelea mbele, we endelea tu mbele, na Bwana mwenyewe anakutazama. Unajua kwamba lile neno aliloweka ndani yako linaangaza juu ya wale ambao unalipokea. Usiogope kila ambacho mtu ataongea juu yako, maana wengine watatoka wakiongea mabaya juu yako. Kuna wale ambao watakuwa kinyume juu yako, kuna wale ambao watakupinga, kuna wale ambao watakupiga vita, kuna wale ambao watasimama kinyume chako, na kuna wale ambao wataandaa mikutano mbalimbali kinyume chako, wakiongea kila aina ya jambo ambalo wanajua, kwa sababu wao nao hawatakosa kuweko, kwa sababu tangu mwanzo kulikuwa na wenye kubishana, na wenye kubishana pia wanatutia nguvu, kwa sababu kama hangekuweko, tusipokutana na upinzani hatuwezi kuwa na bidii katika neno la Bwana. Kwa hivyo hao wako hapo ili kusudi kubishana na kila jambo. Kwa hivyo usiogope wale ambao wanabishana, lakini simama katika neno la Bwana jinsi Bwana alivyokuita. Bwana alikuita namna gani? Kama alikuita nabii, simama kama nabii, fanya kazi za unabii bila uoga. Toa unabii, hubiri pia neno la Bwana juu ya watu wale, ukiwafunza kwa mambo yote ambayo Bwana ananena. Onya juu ya maonyo ambayo Bwana amekupatia, ili ukaweze kuwaonya watu, ili wakaweze kujirekebisha na kutoka katika dhambi zao. Kama umeitwa wewe ni mhubiri, pia hubiri injili ya kweli bila uoga, na kufundisha watu njia ya kwenda juu mbinguni, kuwaonya juu ya makosa yale ambayo yamo ndani yao, kuwarekebisha na kuwanyorosha katika njia za Bwana, ili Bwana ajapo awapate wakiwa tayari. Ama umeitwa kama mwalimu, fundisha kabisa lile neno bila uoga. Weka taa yako waziwazi ili kusudi neno la Bwana likaweze kuendelea. Usiogope chochote, hata kama utakataliwa, hata kama watajitenga kwako, usiwache kuhubiri, usiwache kufundisha. Fundisha kufuatana na neno, usifundishe kufuatana na watu. Mara nyingi watu hupenda maneno yanayowapendelea, mambo ambayo yanawaangukia kuwa mema kwao, ndio yale ambayo wanashangilia wakifurahia. Lakini usihubiri tu maneno ya kufurahisha watu, wahubirie pia na hukumu ya Bwana na matendo yao. Baba Mtakatifu huangalia zile kazi ambazo unafanya. Kwa hivyo wewe weka taa yako wazi wazi, onya watu, wakataze mambo ambayo hayafai, wafundishe njia ya kweli kufuatana na vile Mungu amekuelekeza kupitia andiko lake na pia kupitia Roho Mtakatifu. Kile utakachoogopa ni kuogopa tu kutenda dhambi, lakini kufundisha watu kwa ajili ya neno la kweli, usiogope chochote. Ile jambo ambalo nakuambia tu, upinzani nao utakosa kutana nao, utakutana nao. Lakini anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye akishawasha taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru ya ile taa. Bwana anaponena hivyo, anatuhimiza ya kwamba wale ambao tumepewa vibali mbalimbali, tusimame na vibali vyetu bila uoga wowote. Mahali ambapo inatakana uongee, usiogope kuongea. Ongea lile neno ambalo limo ndani yako, ambalo unaona kwamba hapa hapaendi vizuri. Kataa kabisa, sema hapa hapaendi vizuri.
Kama Bwana anakuelekeza ya kwamba kuna kitu kibaya mahali hapa, simama na kusema ya kwamba ninavyoona mahali hapa tumesimama kuna jambo lisilo sawa, na mimi kwa akili zangu jinsi Mungu anavyonielekeza naona tungefanya hivi na hivi ili neno la Bwana likaweze kusimama. Haijalishi bila utachukuliwa. So long as you know that what you are saying is right, just stand by that word without changing kutoka wa nini tena uende unasema hili na unaenda unasema hili. Kwa hivyo neno la Bwana ni kwamba kama Mungu amekubariki na kibali ama talanta yake ambayo amekupa, simama na ile talanta vile Mungu amekuita, ukafanye kazi ya Mungu bila uoga. Fanya kazi ya Bwana. Kama wewe ni mhubiri, fanya kazi ya uhubiri bila uoga wote. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, fanya kazi za utumishi. Kama wewe ni mchungaji, fanya kazi za uchungaji. Kama wewe ni mwelekezi, elekeza watu bila uoga. Si ya kwamba tutapoteza rafiki ama ndugu. Wengine huogopa, anajitazama anasema ya kwamba nikiongea maneno haya, huyu rafiki ambaye tunapendana sana ataniwacha, na akiniwacha haitakuwa vizuri. Ama dada fulani tunakuanga naye kwa kanisa, ni mshiriki mzuri na anakuanga na bidii. Sasa nikimwambia ukweli atawacha kwenda kanisani, hata ambatana nami katika kanisa. Wacha awache kanisa aende, so long as you tell that person the truth, haijalishi hata kidogo. Neno la Bwana linataka ya kwamba uangaze, uchukue ile taa uweke juu ya kiango, ikaweze kuwashwa, ikawake, ili kila mmoja apitaye mahali pale akaweze kuona ule mwangaza. Kwa hivyo usifiche neno lolote kufuatana na makosa ya mtu, hata kama ni rafiki wa karibu, hata kama ni ndugu wa karibu, hata kama ni dada wa karibu, lakini yeye anaenda kwa njia zisizompendeza Mwenyezi Mungu. Muonye juu ya yale mambo anayoyatenda, sababu hiyo sasa ndio kuwasha taa ya Bwana. Hiyo ndio sasa mwangaza, ili kusudi mtu yule akaangaziwe katika makosa yake, akatoke katika giza na kuingia katika mwangaza na kutembea kwa njia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpendwa mwenye kuonya, zidi kuonya. Mpendwa mwenye kufundisha, fundisha zaidi. Mpendwa ambaye amepewa kibali, tumikia kile kibali ili kuokoa wanaopotea na kuwaelekeza katika njia zao mbaya, ili wakaweze kumtambua Mwenyezi Mungu bila uoga, bila kutazama huku na huku. Mpendwa, uwe baraka juu ya wengine, ili watu hawa wakaweze kuondolewa katika ile hali ambayo wako ndani. And that's why we are saying that no one after lighting a lamp covers it with a jar or puts it under the bed. But instead, he will put it on a stand that those who enter may see the light. And you will be a blessing to others with your gifts. The gifts that you have will be a blessing to others. Now everybody who will be coming there will see that candle that you've lit, and the candle that is there, everybody will see the light kutoka kwa ile candle ambayo iko hapa, until it become a blessing to others. Kwa hivyo mpendwa, uwe baraka juu ya wenzako, uwe baraka juu ya kina dada, uwe baraka juu ya kina ndugu, uwe baraka juu ya watoto wetu, uwe baraka juu yao kwa kuwaonya, kwa kuwafundisha, ili wakatoke katika giza na kufuata ule mwanga ambao umeshauwasha ukaweka mahali pale. Sijui ni mchungaji, sijui ni mhubiri, sijui ni mtumishi, sijui ni kazi gani ambazo nafanya katika huduma ya Bwana. Na kama kuna kazi yote unafanya katika huduma ya Bwana, mpendwa, simama na kazi hiyo bila uoga. Fanya vile unavyofanya kufuatana na mwito ulioitwa. Ule mwito ambao Bwana ameweka ndani yako, huo mwito ndio inaitwa taa. Mwito ambao Bwana amekuwekea, mwito wa kuhubiri, mwito wa kufundisha, mwito wa kuonya, mwito wa kurekebisha. Mwito ule usitoke ndani yako, bali ukadumu ndani yako kwa kutenda kazi ile kama mtu aliyeitwa, kama mtu aliye na mwito wa Bwana, kama mtu ambaye ana taa na taa ambaye inawaka ndani yake. Onya watu, fundisha watu, rekebisha watu kufuatana vile Mungu anakuelekeza ndani ya Roho. Haijalishi kama utatengwa, hata ukitengwa na mchungaji mwingine ama ndugu mwingine ama dada mwingine, kuna wale watakataa neno hili na kuna wale watalipokea. Haijalishi. Hiyo ndio maana nakuambia kwamba hii taa lazima iwake tu na haitaambatana na giza, kwa sababu mwangaza na giza haviendi pamoja. Kwa hivyo mpendwa, unapokumbana na upinzani, simama ukijua kwamba niko na taa na lazima hii taa iwake. Itabidi usimame imara na vibali Vyako kwa kufanya kazi za Mungu, na popote utaenda watu wataona ile taa. Itakuwa baraka kwa wengine, itakuwa baraka kwa kina dada, itakuwa baraka kwa watoto wetu, itakuwa baraka kwa ndugu zetu, itakuwa baraka kwa wazee wetu, itakuwa baraka kwa maisha ambayo tunaishi kila mahali ambapo tunaenda, kwa sababu tumesimama na mwito wa neno la haki na neno la kweli. Kwa hivyo mpendo mwenye kibali, simama na kibali chako. Mpendo uliyeitwa na mwito wa kuhubiri, simama na uhubiri wa haki na kweli. Nena bila uoga, bila kuficha jambo lolote. Haijalishi machungu yatakayotoka katika neno ile, kwa sababu ni upanga na ni sharti tu uweze kukata. Utakata pande yote, na kila atakayepatikana na kosa atakutana na upanga wa neno lile ambalo linatoka kinywani mwako. Wewe funza kufuatana na lile neno la upanga. So long as you are doing the right thing, don't fear anything. Simama imara, kwa sababu hiyo ndio neno ambalo Bwana anataka. Bwana na haja tuwe baraka juu ya wengine. Bwana anataka tuonye. Bwana anataka tufundishe. Bwana anataka tukatae yaliyo mabaya. Bwana anataka tusimame na neno la kweli. Kwa hivyo mwenye kibali, fanyia kazi kibali chako. Fanyia kazi kibali ambacho Mungu ameweka ndani yako. Fanyia kibali cha unabii. Fanyia kibali hiyo kibali cha kuonya. Fanyia kibali hicho cha kufunza. Fanyia kibali hicho cha kuelekeza watu. Fundisha watu bila uoga. Ukifanya kazi za Bwana bila uoga, ukihubiri bila uoga, usiogope lolote, kwa sababu kuna mwito ndani yako. Wacha mwito wako kaonekane. Wacha mwito wako kaonekane ya kwamba mtu huyu ameitwa na Bwana. Wacha mwito wako kaonekane ya kwamba amenunuliwa na damu ya Yesu. Wacha mwito wako kaonekane ya kwamba mtu huyu ni mhubiri. Wacha mwito wako kaonekane ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ya kwamba huyu ameitwa na damu ya Yesu, ya kwamba huyu amenunuliwa na damu ya Yesu. Utakaposimama na ukweli na kusema neno la kweli bila kuogopa kama utapoteza marafiki, bila kuogopa kama utapoteza mandugu, bila kuogopa kama utapoteza ati mtu wa aina gani ambaye ako karibu nawe. So long as you stand with the truth, make sure that that truth iko kila mahali, na jambo hili la mwangaza wako unaonekana juu ya kila mmoja, ili kusudi neno la Bwana likaweze kuhubiriwa kwa haki na kweli. Kwa hivyo mpendwa mwenye kibali, tumekutana nawe siku ya leo nikikuambia mpendwa, kama Mungu amekupa kibali, usiwe mtu wa kujificha ficha, bali ukasimame katika vile vibali vya Bwana na kufanya kazi ya Mungu. Usiogope mtu yoyote, usiogope chochote. Kama Roho Bwana atakuelekeza useme jambo, simama tu na useme lile jambo bila uoga. Haijalishi mahali ambapo uko, haijalishi uko mahali gani, haijalishi ni mtu gani ambaye Bwana amekutuma juu yake, mwambie waziwazi ya kwamba neno la Bwana limenijia leo, siku ya leo, ya kwamba nikuambie hivi na hivi. Hivyo mpendwa, mambo haya ambayo unafanya si mema, ondoka ndani ya mambo haya ili utukufu wa Bwana ukaweze kuonekania. Unaposimama na neno la kweli hivyo, mtu huyo naye akilipokea lile neno, akiwa tayari kutubu atatubu, na akileta upinzani pia umwache hivyo hivyo aendelee na upinzani wake, lakini ushanena lile neno lishakutoka jinsi Bwana alivyokuelekeza na alivyokutumikia. Kwa hivyo simama na mwito wako bila uoga. Simama na mwito wako kila mahali ambapo unaenda. Simama na vile Bwana alikuelekeza. Fundisha neno la kweli. Fundisha vile Mungu anavyokuelekeza pasipokuwa na uoga, sababu hakuna mtu ambaye akisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona nuru yake. Maana ya taa ni kumulikia watu. Maana ya taa ni kumulika hata ndani ya giza. Maana ya taa ni kuweka nuru mahali ambapo watu wako, ili kila mmoja ajaye mahali pale akaweze kubarikiwa kutokana na ile taa ambayo imewasha na nuru ile ambayo inatoka kwa ile taa. Hivyo mpendwa, washa taa yako, washa kazi zako, washa mambo yako, wacha Roho Mtakatifu akafanye kazi ndani yako pasipo na uoga. Hivyo if you have a gift, my brother, if you have a gift, you have to be a blessing to others. Everybody who comes around there should see that candle that gives light to others, and this should be a blessing to others. Na hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka tukaweze kusimama nacho, ili tuwe baraka kwa wengine. Wanapotutazama wanaona mwanga, wanapotukaribia wanaona mwanga, mahali popote wanakuja, pale ambapo tupo wanaona mwanga ndani ya maisha yao.
Hivyo unastahili kuwa mwanga wa watu wengine. Wanapokuja kwako wanaona utukufu wa Mungu. Wanapopita pale huko wanaona utukufu wa Mungu. Wanapokaribia pale huko wanaona baraka ya neno la kweli. Kwa hivyo ukisimama hivyo ndipo Bwana atakapokubariki na kukuinua. Na watu wengine wanaogopa ya kwamba nitatengwa. Wengine wanaogopa ya kwamba nikisema hivi mchungaji atanifukuza kwa kanisa. Mwingine anasema nikitamka neno hili, ai, wahubiri watarudi kinyume changu, ama nitakataliwa katika huduma. Haijalishi mpendwa yale utakayopitia. So long as you stand with the truth, make sure that hakuna wakati unabaki nyuma ama hausemi ukweli. Sema ukweli, kwa sababu huo ndio ule Bwana amekupatia ili ukaweze kusema. Utamfurahisha Mungu namna gani? Utamfurahisha Mungu kwa kusema ukweli. Kwa hivyo kitabu cha leo ni kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 8 kuanzia mstari wa 16. Wacha niseme tu ni mstari moja, 16, ambao unatuambia ya kwamba hakuna mtu ambaye akishawasha taa hufunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. No one, remember this word, no one after lighting a lamp covers it with a jar or puts it under the bed, but will put it on a stand that those who enter may see the light. And you should be a blessing to others. Make sure that wherever you go with your gifts, you be a blessing to others. Uwe baraka kwa wengine. Washa taa yako mpendwa, washa taa yako, naye Mungu atakuinua, naye Mungu atakubariki. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu na Bwana akubariki. Wacha tusome kitabu. Mstari wenyewe nasema hivi. Luka 8 mstari 16 inasema, hakuna mtu ambaye akishawasha taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Hivyo ndivyo kitabu kimetuambia. Hivyo ujiangalie mpendwa, pale ambapo umesimama, usimame na neno la kweli. Si kwamba unasema tu mimi niliitwa na Mungu, na wewe unaogopa, wewe ni muoga. Uliitwa na Mungu lakini haufanyi zile kazi ambazo Mungu anataka. Ati hapa sina nafasi, nitafanyaje kazi ya Mungu? Nikisema watanichukua vibaya. Nikitamka hili nitafukuzwa kanisani. Nikitamka hili mchungaji hatapendezwa nami. Hivyo mpendwa, hicho kibali haukitumikii vizuri. Simama na neno la kweli. Haijalishi hata kama utapoteza marafiki ama mandugu, haijalishi chochote, bora umewaambia ukweli na ukweli utadumu milele na milele. Wacha Mungu akakuinue siku ya leo, kaweze kubarikiwa sana na kitabu hiki cha siku ya leo. Mpendwa, simama na karama ambazo Bwana alikupatia, tembea na hizo talanta ili utukufu wa Bwana kaweze kuonekana na mwanga ukaonekane kote kote. Washa taa, washa taa yako, washa ili watu wakaone mwanga wake. Bwana akubariki. Wacha tuombe. Baba yetu mtakatifu wa watakatifu, siku ya leo tumefundishana jambo Baba kuhusu karama na vibali ambayo umetupatia. Umetufunza Mungu wangu ya kwamba hakuna mtu ambaye akishawasha taa yake huweza kuifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona nuru yake. Jehova Jire, tupe kibali ili kusudi Mungu wetu tukaweze mtakatifu kuwasha taa zetu, tukaweze kuziwasha ili kila mmoja akaweze kuona. Tusije tukawa waoga katika kazi ambazo umetupatia. Tusije Baba tukafanye vinginevyo pasipo kufanya jinsi wewe unavyotaka, bali tukafanye mapenzi yako, maana wewe ndiyo uliyetuita ukatuita tukafanye kazi zako. Wacha tukasimame na neno la kweli, haijalishi yale tutakumbana nayo, lakini neno lako likaweze kubaki kuwa neno na utukufu wako ukaweze kuhubiriwa katika mataifa yote. Tupe kibali cha kusimama imara, tupe kibali cha kuwa na imani ambayo inawezesha maneno haya.
Maana Baba, itagharimu imani tu ndio tukaweze kusimama na neno la kweli. Kwa hivyo twaomba Baba, utupe imani ili kusudi tukasimame na neno la kweli, pasipo kukengeuka, pasipo kurudi nyuma, pasipo kufanya menginevyo, bali tukafanye mapenzi yako Jehova Jire, na kutembea kwa njia zako na kuwasha taa ambazo umetupatia. Wacha tukawe nuru juu ya mataifa, tukawe nuru juu ya kila mmoja, ili wakatambue ya kwamba wapendwa hawa wana neno la kweli ndani yao. Baba Mtakatifu, tupe kibali kama wachungaji, kama watumishi, tukatembee katika neno la kweli. Tupe kibali Jehova Jire, tukafanye mambo yanayokupendeza, si mambo yetu sisi wenyewe. Tusiwe watu wa kuficha maneno, bali tuwe watu wa kuhubiri neno la kweli. Tusiwe watu wa kurudia mambo maovu, bali tuwe watu wa kurejeza watu katika mwanga wako na kuwaonya katika haki. Wacha jina lako Baba likatukuzwe ndani ya watu wako. Wacha jina lako likatukuzwe ndani ya watumishi wako wanaokutafuta Baba yangu. Wacha ukawasimamishe wakatambue ya kwamba ungependa wasimame na kweli, wasimame na nuru, mwanga wao ukaweze kuwaka. Watumishi ambao wamepewa vibali, wacha vibali vyao vikasimame katika huduma na vikawake Baba Mtakatifu, na viwe baraka juu ya watu wengine. Baba Mtakatifu, watu hawa wanapoenda kufanya kazi yako, taa zao zikaweze kuwaka na kila mtu akaweze kuona hakika wapendwa hawa wamenunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Wapendwa hawa ni watumishi wa Mungu. Wapendwa hawa wanatuelekeza katika haki na kweli. Jehova Jire, tupe kibali ili kusudi tukatembee kwa njia zako za mwanga. Tupe kibali Mfalme, tukawache taa zetu na kuziweka waziwazi ili zikaweze kuonekana pasipo kuziweka chini ya mvunguni. Jehova Jire, utupe kibali cha kutembea kwa mwanga wako. Ukitenda mambo haya Baba, tasema ni asante. Tujalie na mema yako, tukahubiri neno la kweli, tukafundishane katika kweli, tukafundishane na kutoka katika giza na kutembelea katika nuru. Utukufu wako ukionekana kila wakati. Utupe kibali tusiwe waoga, bali tukafanye kazi yako kwa bidii, bila kujali ni neno gani ambalo litachukuliwa namna gani, bali tu tumesimama na ukweli. Wacha ukweli ukabaki kwa ukweli. Roho Mtakatifu, tuongoze katika neno lako, tukadumu katika haki na kweli, tukadumu katika neno la mwangaza, tukadumu katika utukufu wako, pasipo kufanya mambo yasiyokupendeza, pasipo kupendelea jambo lolote, bali tukatembee katika nuru na kufanya kazi zako. Asante Baba Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo na kazi ambayo unafanya, twasema tu asante. Baba Mtakatifu, naombea ndugu huyu, naombea dada huyu, wacha akapokee nuru yako na akawashe taa yake, akaiweke juu ya kiango, ili kila mmoja akaweze kuona nuru yake. Isiwe taa imewekwa chini ya mvunguni, bali ikawe taa yake inawaka waziwazi. Baba, vibali vya watu hawa vikaweze kufanya kazi ndani ya kanisa lako, ili watu wakainuliwe na kuona utukufu wako. Jina lako likatukuzwe Baba ndani ya mataifa yote, wakiona hakika utukufu wa Bwana uko mahali hapa. Yesu Kristo, guza juu ya watu hao, wakawashe taa zao na kuziweka mahali ili zikaonyeshe mwanga juu ya watu wako Baba yetu. Kabidhi watumishi wako mikononi mwako, tenda maajabu ndani yao. Unapotenda Baba, atasema ni asante. Na kabidhi kila mmoja ambaye anaita jina lako mikononi mwako, wacha ukawe nuru ya maisha yake Jehova Jire. Unapozidi kutenda atasema ni asante. Nisiloliomba Baba kaweze kuomba, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Asante Yesu, asante Baba, asante Mungu wangu, asante kwa siku ya leo, tuongoze. Asante Yesu. Amen.